Ilivyokuwa katika jina la Yesu. Jiachilie mbele za Bwana, mtu wa Mungu, ukajiamini asubuhi ya leo. Paza sauti yako mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, paza sauti yako, jimimine mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele za Bwana mwanamke, mimina moyo wako mbele za Bwana mwanaume, wewe kijana, usinyamaze, kaa kimya, paza sauti yako mbele za Bwana, sema na Mungu aliyekuumba. Haujaumbwa kwa bahati mbaya, umeumbwa kwa kusudi. Kuna kusudi la Mungu ndani yako, kuna wito wa kimbingu ndani yako. Fungua kinywa chako. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunahitaji kuguswa na wewe peke yako, unatosha, tena unastahili sifa, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu uliyetuumba katika uzuri wa utakatifu wako, katika wema wako na fadhili zako, ukakusudia mema juu ya maisha yetu. Tujaze na nguvu zako, tujaze na uweza wako, tujaze na mamlaka yako, tujaze na utiisho wako, kwa jina la Yesu. Baba, tumekaa siku zote hizi Bwana, tumekaa siku zote hizi Bwana, kibiashara ukainuliwe kila mahali unapokwenda, wakasema wewe ni mbarikiwa wa Bwana, wakasema wewe ni mbarikiwa wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante Baba, tuko tayari kula na kunywa kutoka mezani pako, tunajiachilia kwako Mfalme, tunajikabidhi kwako Bwana, katika jina la Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, piga makofi, piga vigelegele, piga kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Shika mkono wa jirani yako, mwambie lazima kieleweke. Tekesa mkono wa jirani yako, mwambie lazima kieleweke. Zunguka kwa watu wawili watatu, waambie kitaeleweka kwa jina la Yesu. Waambie kitaeleweka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nampenda yule mwimbaji ambaye alikuwa anazungumzia habari ya mambo yako sawasawa, akawa anaimba mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Haleluya. Shangilia Yesu. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana, wangapi wanaamini mambo yanaenda kuwa sawa na yako sawa? Haleluya. Wangapi wanasema hakuna kufa tena? Haufi mpaka umekamilisha Mungu alichokuletea duniani. Sema sitakufa kwa jina la Yesu. Nitaishi, nitayafanya mapenzi ya Mungu. Sema ninakataa hiyo taarifa. Sema nitaishi, nitafanya mambo makubwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na ule wa 15. Kitabu cha Waebrania Sura ya pili mstari wa 14 na ule wa 15. Umeandika? Umeandika? Waebrania ngapi? Waebrania ngapi? Mstari wa ngapi? Hebu soma kwa jina la Yesu. Haya, rudia nyuma yangu. Sema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti, kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa, walikuwa katika hali ya utumwa. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, siogopi mauti, kwa kuwa Yesu alishinda mauti, kwa kuwa Yesu alishinda mauti. Bwana apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Na huo ndio uzuri tulionao tukiwa ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunalo tumaini la maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Tuna mahali tunakwenda. Maisha ya sasa hayatupi shida. Ni kweli sasa yetu ina magumu tunayopitia, ina mateso tunayopitia, ina dhiki tunayopitia, ina huzuni tunazopitia, lakini yeye alitushinda. Maana maisha yetu hayapo hapa duniani. Sisi tunaishi duniani kama wapitaji, ni wageni, lakini sisi ni wenyeji wa kule mbinguni, mahali Yesu aliko. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelekea mahali pazuri pa ajabu, panaandaliwa kwa miaka mingi kuwa ni makao yetu ya milele kwa jina la Yesu. Shika mkono wa jirani yako, mwambie usiogope mauti kwa jina la Yesu. Zamani nyakati zile kabla Yesu hajaja, dunia na wanadamu walikuwa wana hofu ya mauti, kwa sababu kulikuwa hakuna tumaini tena. Ikaandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa, jina la Bwana libarikiwe. Na mwenye nguvu alikuwa amesimama na ile mauti ni Shetani, ni Ibilisi, ni mlaaniwa, ameandikiwa na yeye kwenye ziwa la moto. Ziwa la moto sio fungu letu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watu wa Mungu, tuko pamoja watu wa Mungu. Ninazungumza na watu wanaoenda mbinguni mahali hapa, ninazungumza na watu wanaenda mbinguni mahali hapa. Kama unaenda mbinguni, mshangilie Yesu, piga kelele, piga makofi ya shangwe. Haleluya! Mauti ilikuwa ni kifungo ambacho, haleluya, kilifunguliwa mlango na hofu kwenye maisha yetu. Mwanadamu akawa anaishi kwenye hofu ya kesho itakuwaje, maana ajui. Kila mwanadamu anajua ya kwamba katika maisha kuna mwisho, lakini huo mwisho utakuwaje? Na baada ya mwisho wa maisha haya, maisha yangu yatakuwa wapi? Waebrania 9:27 anasema baada ya hukumu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kifo ni hukumu, na hukumu ni maamuzi ya mwisho ambayo tayari umeshaamua. Kuna wengine wanaenda mbinguni, na ndio sisi tuko hapa asubuhi. Sasa tuna mpango wa kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Piga kelele, shangilia Yesu. Haleluya. Akatoka mwanaume Mungu alipokuwa anasema, nimtume nani mwanadamu, nimwondoe kwenye kifungo cha hofu ya mauti?
Nitume mimi Bwana. Akatoka akaja akatwaa damu na mnyama, akajaa mwili kama wa mwanadamu, akaishi maisha yake miaka 3.5. Alipomaliza ile kazi, akaenda kama mtu aliyekufa, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu, tukapewa ushindi. Akatoka kaburini, ameshinda mauti, ameshinda kifo, na sisi ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Ninazungumza na washindi wangapi mahali hapa? Ninazungumza na washindi wangapi mahali hapa? Sema mimi ni mshindi. Sema mimi ni mshindi. Tikisa mkono na mwambie tutashinda. Mshike mkono na mwambie tutashinda. Wangapi wanaamini watashinda kwenye maisha yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye kila jambo wanalofanya? Tumeandikiwa kushinda, ndicho kilichoandikwa kwetu. Hata kama mauti inakuja, imeandika magonjwa, hayo magonjwa sio fungu lako, hayo mateso sio fungu lako. Yuko Yesu mwana wa Mungu aliye hai ambaye alishashinda, na wewe umeandikiwa kushinda. Mwambie jirani yako umeandikiwa kushinda, mwambie umeandikwa utashinda. Wangapi wanaamini watashinda? Wangapi wako tayari kushinda? Jiamini, usikate tamaa, wala usiogope kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa kuwa imeandikwa. Ardhi inajua, mbingu zinajua, mbingu zimeandika ushindi, anga limeandika ushindi, ardhi imeandika ushindi. Ningekuwa na washindi wangesimama wakapiga makofi wakamshangilia Yesu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza na washindi wangapi mahali hapa? Ninazungumza na washindi wangapi mahali hapa? Sema nitashinda. Mwambie jirani yako usiogope, mwambie usiogope. Haleluya, haleluya. Hata kama kuna mateso sasa, hata kama kuna mapito sasa, usiogope. Yuko mshindi pamoja na wewe, yuko mshindi pamoja na wewe. Hauko peke yako, lazima utashinda. Asikubabaishe mtu, asikutishe mtu. Haleluya! Jiamini mwana wa Mungu. Haleluya! Bwana apewe sifa. Hofu inafanya mateso mengi tena maisha ya wanadamu. Hofu inaleta mfadhaiko kwenye maisha ya mtu. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Fungua pamoja nami Zaburi ya 55 mstari ule wa 4 na wa 5. Zaburi ya 55 mstari wa 4 na ule wa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Utaogopa tena mtu wa Mungu? Utaogopa tena mtu wa Mungu? Wangapi wanasema wataishi kwa ushindi? Amini kwa utashinda. Lolote unalofanya utashinda. Jiamini. Amen. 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 Hallelujah. Zaburi ya 55 mstari ule wa 4 na wa 5. Umeshafika? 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 Can you read it? Can you read it? Really? Now start to read it. Ayaanza kusoma. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ndani ya moyo wake ana maumivu, ana mateso. Ukienda kule kwenye mistari ya juu, kwa sababu kulikuwa na sauti ya adui, ameachilia watu ambao wanamsema, wanamnenea mabaya, ambao wanamtakia mabaya. Biblia inasema kule mstari wa kwanza alikuwa ndio anaomba, anamlilia Bwana, lakini bado kuna wanadamu ambao walikuwa wanakuja na sauti na maneno ambayo alikuwa anamtetemesha, yanamuumiza ndani ya moyo wake. Hofu ikaingia ikamfadhaisha. Biblia inasema akawa kwenye matetemeko, akawa kwenye huzuni. Wapo watu wanaweza wakakunenea mabaya hata kama unafanya mema. Wapo watu, ni watu. Halo, Kuna binadamu na watu. Mwambie nako cha kwako kipi? Bwana apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anafanya jema lakini analaumiwa, ananenewa mabaya. Sauti ya adui ikaja na hofu. Hofu ni mlango. Mwambie nako wasikutishe. Mwambie watashindana nawe hawatashinda. Ni wivu wa wanadamu. Hakuna wanadamu yoyote. Wako watu aina mbili. Kuna wengine watakutia moyo, kuna wengine watakutafuta nafasi ya kushusha chini ili uangamie, ubaki kama wao. Haleluya! Na ukikuona wanasema vibaya, ujue umewazidi viwango. Mwambie mimi, ye. Ay. Niseme nisiseme, nilonge nisilonge. Hebu fanya namna hii, fanya namna hii. Mwambie nako, mimi ni wa viwango vya juu. Mimi ni wa viwango vya juu. Viwango vangu ni vya tofauti. Viwango vyangu ni vya juu. Mwambie mimi ni wa juu. Tazama jirani yako, mwambie mimi ni wa viwango vya juu. Haleluya! Ndio maana walio chini lazima watakusema. Ukiona mtu anakusema vibaya, ujue kiwango chake ni cha chini. Halo, piga kelele. Mwambie jirani yako utasema sana mpaka utashaa, mpaka utashaa. Haleluya! Mwambie jirani yako acha waseme, acha waseme. Kwani inahusu? Kwani inahusu? Wewe unaelekea kwenye maisha ya juu, kwenye viwango vya juu. Hautakuwa vile ulivyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Umemwamini Yesu wa pekee, amekuita kama wa pekee na anaenda kukufanya wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaamini watakuwa wa pekee? Wangapi wanaamini wataishi kipekee? Wangapi wanaamini wataenda kushinda? Haijalishi nani anasema nini. Jina la Bwana libarikiwe. Piga kelele, mshike jirani yako mkono, mwambie mimi ni wa pekee. Wangapi wanaamini kuwa wanaenda kuwa pekee kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini wao ni wa pekee kwenye maisha yao? Wangapi wanaamini hawataitishwa na hofu, hawataingia fadhaa na hofu? Mungu ataenda kuwapigania katika maisha yao. Haleluya! Mwambie jirani yako nitashinda, nitashinda. Mwambie jirani yako nitashinda, nitashinda. Simama kwa miguu yako, tangaza ushindi kwa watu wawili. Watabiria ushindi kwenye maisha yao. Tangaza ushindi wao, tangaza kushinda kwao, tangaza Mungu anaenda kuwapigania. Haijalishi ni tamko la nani, sema nitashinda kwa jina la Yesu. Shika mkono jirani, mwambie nitashinda, nitashinda. Mwambie nitashinda, nitashinda. Usikae kwa mtu mmoja. Haleluya! Tikisa mkono wako, tikisa, tikisa. Sema power. Sema power. Mtikise jirani yako, mwambie watasema mchana, usiku watalala. Mimi nasonga mbele kwa mbele. Sema power. Mtu akikosa cha kusema juu yako lazima akulaumu. Mtu akikosa cha kushindana na wewe lazima akuseme vibaya, ili akuchafue katika kile ulicho nacho, akifikiri kwamba anaweza kukushusha. Kumbe Mungu akikuinua hakuna wa kukushusha chini. Sema power. Tikisa jirani yako, mwambie Bwana akikuinua hakuna wa kukushusha chini. Hata waseme, hata wanune, hata waloge, Bwana akikuinua amekuinua. Sema power. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mungu akisema hapana, hakuna wa kusema ndio. Mwambie jirani yako, nimeandikiwa ndio kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine watu wanakusema, wanafanya na kila vituko, wakifikiri wamekumaliza, kumbe ndio kwanza unainuka kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana.
Hebu fungua Biblia yako kitabu kile cha Marko 9 mstari wa 6, nikuonyeshe kitu cha hofu. Marko 9 mstari wa 6. Marko 9 mstari wa 6. Umeshafika? Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Hebu nikusomee kuanzia hapa juu kidogo ili upate hiyo picha vizuri. Akawaambia, anzia ule mstari wa pili. Hata baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa walikuwa wameingiwa na hofu nyingi. Mwambie jirani yako, hofu inasababisha ushindwe, ukose cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inaweza kukusababisha ukashindwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie, hujawahi kupata hofu ukakosa la kuongea? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana mtu anapopata hofu kubwa, ukimkuta ghafla ukamuuliza nini, hawezi kujibu, anakuwa kama bubu. Kwa nini? Hofu inamsababisha mtu akose cha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hawa walikuwa wamekaa wamemzoea Yesu katika hali ya kawaida, maana siku hii ndiyo alijidhihirisha kwao kuonyesha utukufu wake, na walipoona ule utukufu akiwa anang'aa kwa jinsi isivyokuwa ya kawaida, kitu cha kipekee ambacho kilitokea, watu waliokufa zamani wakatokea. Na inawezekana hawa watu walikuwa hawajawahi kumwona Ibrahimu, hawajawahi kumwona Eliya, lakini ghafla kwa mara ya kwanza wanawaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamuona Yesu amesimama, alafu ghafla wanamuona Eliya huyo, wanamuona Musa huyo, alafu wanakaa kikao, wanazungumza juu ya habari ya kifo chake. Wanashangaa kwamba ina maana hata Ibrahim, wanashangaa kwamba hata Ibrahimu anamjua Yesu. Wanashangaa hata Eliya naye, Musa anamjua Yesu, hata Eliya naye anamjua Yesu. Wakaingiwa na hofu kuu kwamba Yesu sio mtu wa kawaida. Walipokuwa na hofu namna hiyo, kwa sababu kwa Wayahudi ukimwambia habari ya Musa, ukamwambia habari ya Eliya ni kitu kingine. Ndio maana hata Yesu kumwamini walikuwa hawamwamini sana kama wanavyomwamini Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu alitaka kuwaonyesha ya kwamba nyinyi mmeweka imani kwa Musa, nyinyi mmeweka imani kwa nabii Eliya, lakini yuko aliye zaidi ya nabii Eliya, yuko aliye zaidi ya Musa. Sema amen. Sema amen. Ndio maana Yesu aliruhusu, Mungu alifanya lile tendo makusudi ili wajue kwamba Yesu yuko juu. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo yuko juu. Mshike mkono, mwambie Yesu yuko juu ya dini yako. Mwambie Yesu yuko chini ya dhehebu lako. Yuko juu ya dhehebu lako. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie usibabaishwe na watu. Mwambie usibabaishwe na watu. Yesu yuko juu. Watakuja manabii watapita, watakuja mitume watapita, watakuja manabii watapita. Yesu yuko juu. Huwezi kumfananisha na kitu chochote. Haleluya! Ndio maana huwezi kukemea pepo kwa jina la mtu yeyote. Huwezi kusema kwa jina la Musa toka pepo, hatoki. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Muhammad toka, hatoki. Kwa jina la Petro toka, hatoki. Kwa jina la Teddy toka, hatoki. Ni mpaka Kwa sababu walichokitegemea sicho walichokiona. Hofu ikaingia ndani yao, wakaanza kuogopa, wakakosa cha kusema. Haya, angalia sasa, wao wenyewe si wako watatu na Yesu Kristo. Bwana, mahali hapa ni pazuri, unaonaje tujenge vibanda mahali hapa? Tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia na kimoja cha kwako. Haya, wao watakaa wapi? Mwambie jirani yako, wewe utalala wapi sasa? Mtikise kidogo, mwambie haya, Musa amepata cha kwake, Yesu amepata cha kwake, Yakobo amepata cha kwake, wewe utalala wapi? Nyie mtakuwa walinzi. Ndio maana Biblia ikasema waliongea vile kwa sababu walikuwa hawakujua cha kusema kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo hofu inaweza ikakufanya ukaongea kitu ambacho sicho. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie hofu inakufanya uwe domo zege. Zamani wakati tukiwa wavulana, enzi ya ujana, unamuona msichana fulani ambaye amejitunza vizuri, anajiheshimu. Kwa hiyo mtu anayejiheshimu ana utiisho fulani ambao huwezi kumwingilia hivi hivi. Msikie mabinti nyinyi. Ndio maana mabinti wengi wa leo wanaitwa maharage ya Mbeya. Hamjawahi kusikia hilo jambo? Unafikiri kwa nini wanaitwa maharage ya Mbeya? Yaani maharage ya Mbeya ukiweka tu dakika yameiva. Lakini kuna mengine utapika mpaka kuni ziishe hayaivi. Mwize jirani yako, hapo vipi hapo? Mtikise kidogo, mwambie hapo vipi hapo? Sasa ukishamkuta binti kama huyo, wavulana wanakaa kikao, wanasema bwana, nani anaweza kumtokea yule binti? Bwana yule bwana wewe mgumu kweli, mwezi yule. Mmoja anasema mimi naweza, anajitia ujasiri. Sasa akikutana naye, sasa hizi dada nzuri tu, habari za saizi nzuri tu, samahani kidogo na jambo la kukwambia. Unasemaje? Hofu inamuingia. Hapana dada, hapana, unajua nilikuona tu nikasema nikusalimie, sijakuona siku nyingi hapa mtaani, hivi kumbe bado upo. Haleluya, sema power. Alafu unashangaa anarudi amefadhaika, mnamuuliza vipi bwana? Ah, mwanangu hali ngumu. Haleluya. Mtikise jirani yako, mwambie hajawahi kukukuta hayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa zamani tulikuwa tunakula mpaka na mazoezi. Hello sister, niko chumbani hapa. Hello sister, mambo? Unajua mimi nimekuzimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo mbwembwe zote ukifika mbele yake, utiisho wa Mungu uko ndani yake, unanywea mbwembwe zote zinaisha, unakosa cha kuongea mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaenda umeenda kutongoza, unafika unaweza, unajua wanakuonea wivu sana mtaani, wanakusema sana, mimi nawaambiaga tu wakuache wewe, sio wa kawaida. Mwambie jirani yako hofu ni mbaya. Mtikise jirani yako, mwambie hofu ni mbaya. Unajua kuna wengine kwa sababu ya hofu hata anampenda msichana anataka kumuoa, hawezi kwenda kuongea naye. Wako muda. Mwambie jirani yako, ndio mwenye hofu namna hiyo. Hawezi kuongea na mwanamke mpaka atafute mtu akamuongelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wameshawaona watu kama hao? Bwana Yesu asifiwe. Kajitahidi sana, ataandika kimemo, I love you too much. Achore na moyo, aweke na mshale kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie ondoa hofu ndani yako. Mtikise tena, mwambie ondoa hofu ndani ya maisha yako. Wengine kwa sababu ya hofu anaingia hata kwenye chumba cha mtihani, pepa imekuja, shauri ya hofu, unakuta swali analolijua analijua kabisa, lakini kwa sababu ya hofu majibu yanahama. Unaandika vitu pumba kabisa, alafu ukitoka chumba cha mtihani unakumbuka, mama yangu nimekosea tena jibu si hili. Yaani Lakini kwa sababu ya hofu unajibu majibu yasiyo sahihi. Kitu unakijua, lakini kwa sababu ya hofu unajibu tofauti. Mwambie jirani yako hajawahi kukukuta. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie acha hofu. Mtikise, mwambie acha hofu. Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Mimi mwenyewe yaliwahi kunikuta. Nimeingia chumba cha mtihani, nimeandika kitu nakijua kabisa, nimeandika tofauti. Natoka nje ndio nakumbuka kwa nini niliandika hivi, sijibu ni hili. Naanza kuuma tu kidole, mama yangu nimeshafeli. Hey, nini? Hofu. Kuna watu wako vizuri sana, anaitwa kwenye interview tu ya kutafuta kazi, anaona watu waliojipanga pale kumuuliza maswali, anakuwa na hofu ya kwamba sijui nitaulizwa swali gani. Ghafla unashangaa hofu imemwingia, anashindwa hata kuongea vitu vya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, hujawahi kwenda kwenye interview? Mwambie jiamini. Mshike mkono, mwambie jiamini. Ondoa hofu. Kwani kuna mtu anachinjwa? Akienda kwenye interview utachinjwa, watakuua, watakuweka ndani. Jiamini, tuliza bora. Bwana Yesu asifiwe. Tulia unapoenda kwenye interview, tulia, mwamini Mungu yuko pamoja na wewe. Anza kujibu maswali kwa ufasaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie jiamini. Mtikise tena, mwambie jiamini. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, hofu inaweza kukufanya ukashindwa hata kumkemea mtu. Huwezi kumkemea uovu wake kwa sababu ya hofu. Yaani ukiwa na hofu, kuna mtu kama unamuogopa unashindwa hata kumwambia kweli. Unabakia kumsifia, unamsifia ujinga badala ya kumwambia ukweli. Na haya tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ondoa hofu ndani ya maisha yako. Mtikise tena, mwambie ondoa hofu ndani ya maisha yako. Na shetani anajua ili umtawale mtu lazima umjengee hofu. Ili umtawale mtu lazima umjengee hofu. Na ukishajengewa hofu unakuwa huna uwezo wa kujiamini. Unakuwa ni mtu wa hofu saa zote na kumwogopa. Hata pakitokea jambo huwezi kumwambia, sababu amekujengea hofu. Hata watoto wako ukiwajengea hofu katika maisha yako, hawezi kujiamini kwenye maisha yao. Mshike mkono jirani yako, mwambie wafanye watoto wako wawe majasiri. Mshike mkono, mwambie wafanye watoto wako wawe majasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu fungua Biblia yako kitabu kile cha Isaya sura ya 41. Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Yes. Naomba tusome ule mstari wa 10 mpaka ule wa 13 ili uone kitu vizuri pale. Isaya 41:10 mpaka 13. Umeshafika? Maneno ya Mungu yanasema hivi: usiogope, sema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, Mimi nitakusaidia. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie usiogope wewe. Mungu anasema usiogope, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Mtu yoyote mwenye hofu maanake hajui kama Mungu yuko pamoja naye, lakini anayejua kwamba Mungu yuko pamoja naye haoni hofu anapotembea barabarani, haoni hofu anapopita kwenye uvuli wa mauti, kwa sababu anajua siko peke yangu, ninaye Yesu. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie siko peke yangu, ninaye Yesu ndani yangu. Alafu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Anasema usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Manake Mungu hajakuacha. Kinachokufanya ufadhaike ni nini? Bwana Yesu akusifiwe. Bwana asifiwe. Anasema nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Maana yake katika hali yoyote ya hofu, mahali ambapo unafikiri kwamba wewe huwezi, anasema mimi nitakushika mkono, nitakuvusha katika magumu unayoyaona, nitakupigania katika hali yoyote unayoyaona. Haijalishi maadui zako wamekaa mbele yako kiasi gani, anasema hao maadui hautawaona tena, hayo magonjwa hautayaona tena, hiyo roho ya mauti inayokutisha hautaiona tena. Tikisa jirani yako, mwambie hao maadui hautawaona tena. Shike mkono, mwambie hao maadui hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiogope wewe, songa mbele, songa mbele, kifua mbele, ukijua uliye naye ana nguvu kuliko hao wanaokutesa, ukijua huyo uliye naye ana nguvu kuliko hao wanaokutisha. Amen, sema amen. Mwambie jirani yako yuko Mungu amekushika mkono, atakuvusha mahali ambapo unafikiri huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hao wanaokukasirikia. Kuna watu wanakukasirikia bila sababu za msingi, wanatamani wakuue, wanatamani hata wakukamata kamata, wakukunja, wakuweke kwenye mifuko yao, lakini hawawezi kwa sababu Mungu yuko pamoja wewe. Sema amen. Shike mkono jirani yako, mwambie hata ukinikasirikia ninaye Mungu. Mwangalie usoni, mwambie hata ukinikasirikia ninaye Mungu. Kuna watu wanakukasirikia, wanasema tummalize, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanakuta ngoma inadunda, wanategesha hiki wanadunda, wanatuma roho za kila aina zinadunda, mwishoni wanabakia kusema we mchawi. Na kweli we ni mchawi, kwa sababu iko damu ya Yesu iko pamoja na wewe. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie acha wakukasirikia, hawatakuweza. Mwambie hawatakuweza. Watashindana lakini hawatashinda. Watajirani kupigana na wewe lakini hawatashinda. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Shike mkono jirani yako, mwambie usiogope Bwana. Mungu yuko pamoja na wewe, atakushindia vita mahali ukutegemea. Alafu angalia, wakati mwingine unakuwa na hofu. Kuna vitu ulikuwa navyo na hofu kubwa, na ukijua kwamba huwezi kuvuka, umejitahidi kwa nguvu zako za kibinadamu kuvuka kwenye hilo tatizo, umeshindwa. Mwisho wa siku umekaa umenyoosha mikono, Mungu anaingilia kati kukuonyesha kwamba yuko pamoja na wewe. Unavuka na hujui ulivukaje. Kuna mambo yalikutisha kwenye maisha yako, ni kesi, umeshtakiwa kesi, unaona kabisa hapa nafungwa, hauoni hata mahali pa kutokea, lakini ghafla unashangaa, unaingia pale, unashangaa unainuliwa watu wa kukutetea, unashangaa unapita, unashinda, na watu wanashangaa umeshindaje? Waambie ninaye Bwana ndani yangu, mwambie ninaye mtetezi yuko pamoja nami. Yesu ni hakimu wa haki, atanitetea katikati ya watesi wangu. Yeye atasimama kama mtetezi, na yeye yuko hai. Haleluya! Sema power. Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wako, mwanadamu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukishafadhaika ukaingiza hofu, unaondoa imani, unaacha kumwamini Mungu. Ukiacha kumwamini Mungu, maanake umetoka kwenye line. Ukishatoka kwenye line, adui anakupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Mshike mkono jirani yako, mwambie usitoke kwenye laini. Mwambie hata wakutishe vipi, hata wakufanyie jambo lolote, usitoke kwenye laini, kaa kwa Mungu. Maana wanajua ukikaa kwenye laini ya Mungu una imani, hawawezi kupambana na wewe, kwa sababu imani inaenda kupangua kila majaribu, kila silaha zinazotumwa, imani inapangua. Biblia inasema imani ni ngao, ni ngao inazuia kila kitu. Wakituma mishale, una ngao ya imani unazuia. Wakituma maneno, una ngao ya imani unazuia. Lakini wakikutoa kwenye imani, unaweka chini ngao, unakuwa mweupe, ni rahisi kukushambulia na kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mkono jirani yako, mwambie nimetambua leo ya kwamba adui anataka niache imani kwa sababu ya hofu. Amen. Hivi mimi nikuulize swali. Mimi saa nyingine naenda kwa wagonjwa, unaenda kumwombea mgonjwa, alafu watu wanaona hofu kwamba nikimwambia mgonjwa utakufa, atakufa saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unamwambia usijali, utaishi vizuri tu, utapona tu, utapona, utapona tu. Lakini humjengei mazingira kwamba kuna kufa pia. Unamdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nikifikiaga naambia Bwana, sikiliza mgonjwa, kuna mambo haya, kuishi au kufa. Halo? Mwambie jirani yako hapo vipi hapo? Kuna mambo mawili, kuna kuishi au kufa. Kama Mungu anataka uishi, atakuponya tu. Hata ugonjwa uwe mbaya kiasi gani, utapona tu, utainuka. Lakini kama Mungu ametarajia kukuchukua, andaa maisha yako ili akikuchukua uende mahali salama. Mimi ni mwinjilisti, wao ni wachungaji, kwa hiyo wanawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana shida yake ni kwamba mtu ana dhambi, hajutii, anaona ataishi tu. Hakuna mtu anayeumwa, wengi wanaamini watapona tu. Ukishamjengea namna hiyo, lazima umfikishe mahali ajue kuna kutubu, kuna kutengeneza maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa kama utamtia tu moyo alafu akafa kwenye dhambi zake, utadaiwa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia najenga kwenye eneo hilo kwa sababu watu wengi wanakuwa na hofu ya kufa. Hofu ya kufa. Mtu anakaa anasema, mimi hapa sitapona. Sasa hata dawa akipewa hazifanyi kazi. Kwa nini nimwambie Bwana kufa tutakufa, hata mimi nitakufa siku yoyote. Kama ni wakati wa Bwana kufa nitafanya nini? Nitakufa. Sina sababu ya kuogopa kifo. Sema amen. Sema amen. Sina sababu ya kuogopa kifo kwa sababu hata niumwe nisiumwe, saa ya kufa ikifika nitakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nina sababu gani ya vitu vidogo vidogo vinifanye kwamba mimi nianze kuona kwamba kwa sababu madaktari wamesema utakufa, nianze kusema nitakufa, yani mimi sitaishi? Sina sababu ya kuogopa. Nilikwambia kwamba watu wengi sana wanakufa baada ya kupata taarifa ya ugonjwa walionao. Wanakufa haraka. Haraka sana. Yaani hata angekuwa bonge anapupuruka kwisha. Hofu. Mwambie jirani yako, wewe ni jasiri. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie wewe ni jasiri. Haya, umepima ukimwi, hata majibu hayajatoka unakimbia, unatetemeka, jasho linakutoka mwili mzima. Haya, ukiambiwa unao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hofu. Na wakati mwingine watu hata ugonjwa hana anakuwa na wasiwasi. Kuna mmoja sasa, mimi nitakuwa nimeathirika. Mimi nakufa. Nakufa nanywea, anakonda. Nini wewe shida? Mapito niliyopita. Sijapona. Sijapona. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya yote unaambiwa, unajua yule uliyetembea naye kafa na ukimwi. Mama yangu wewe. Nimekwisha. Nikamwambia sasa wewe ndio unajiambia una ukimwi. Uliwahi kupima? Hapana, lakini siwezi kupima. Nao tu, nao tu. Nikamwambia nenda ukapime. Kaenda kapima, hana ugonjwa. Basi angejifia hivi hivi.
Mwambie jirani yako, au ndio wewe? Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie au ndio wewe? Watu wanaishi kwa mashaka mashaka tu. Watu wanaishi, mtu anakaa, mwingine nishangaa ana hofu kwamba mume wake hampendi. Kaenda kabisa kushtaki. Mimi bwana, mimi naona mwenzangu hanipendi. Namuuliza tu, kwa nini humpendi mkeo? Mimi nampenda sana mke wangu. Kwani kitu gani umeona kinachoonyesha? Mimi naona tu. Naona tu. Mwambie jirani yako, hizo hisia zinatoka wapi hizi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaonaona tu upendwi wakati mwenzio anakupenda. Una matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kwa nini una hofu wewe? Mtikise jirani yako, mwambie kwa nini una hofu wewe? Na kwa sababu ya hofu unakuwa huwezi kuonyesha vipawa ulivyonavyo, huwezi kuonyesha vitu ulivyonavyo, kwa hiyo watu wanaendelea kukudharau. Hata katika magumu atanishika mkono wake. Ameahidi maadui zangu watafadhaishwa. Haleluya! Sema power. Shika mkono wa jirani yako, mwambie acha hofu, inuka juu wewe. Mwinue, mwambie inuka wewe, acha hofu. Inuka ukafanye kazi, inuka ukahubiri Injili, inuka ukatende biashara, inuka ukalee familia yako, inuka. Sema power. Hatutarajii kuona mtu ana hofu tena. Unajua hata kuhubiri, unaweza ukapewa nafasi ya kuhubiri ukaingiza hofu, ujumbe unahama, unahama. Mmoja akapewa kuhubiri, amefika hapa, kasoma mstari vizuri, kaanza kujisifia, kaanza kusifia na kuwasifia wale, nilipokuwepo hapa mlinitunza sana na nini, tuombe. Kamaliza mahubiri, watu wanasema kamaliza mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga hata wahubiri, anaenda labda amealikwa mahali kwenye hafla kubwa kuhubiri. Kwa mfano sasa umeambiwa uhubiri, alafu unakuta kiongozi wa kisiasa mkubwa sana amekaa pale, unatekewa shauri ya hofu. Badala ya kuhubiri Injili unaanza, kwa kweli mheshimiwa ni mtu mzuri sana, unamsifia mwanzo mwisho kana kwamba yeye ndio mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Au unaitwa mahali kuhubiri, alafu Mwakasege amekaa pale umhubiri, hofu inaanza kuingia. Sasa tamwambia nini huyu? Unamwambia wewe sema kile Mungu anachokutuma kusema. Habari ya unamwambia nini? Wewe ndio unavyopima, ni hofu yako inakutesa. Sema amen. Mimi hata awe nani hapo mbele wala sibabaiki naye, kwa sababu mimi sisemi na yeye, nasema na mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linalopita litakugonga tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwa binadamu yoyote yule linapopita litamgusa tu. Sema amen. Sema amen. Hofu za wanadamu. Nilifika usharika fulani, nilipofika nikakalishwa kwanza. Ndugu, tunaomba mahubiri yako kidogo yawe laini. Mwambie jirani yako yawe laini, kwa sababu hapa kuna viongozi wa kitaifa, kuna watu wakubwa wako humu ndani. Inabidi injili yako kidogo usiingieingie sana ndani. Mwambie jirani yako, kwa kuwa hawa hawahitaji injili. Yote hiyo ni hofu ya wanadamu. Hawawezi kuzungumza kweli ya Mungu kwa watu wanaowahofia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyanyua juu sadaka yako mbele za Bwana. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima uliosema na mimi wiki nzima juu ya habari ya hofu, na nimekuona Mungu ukinitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu, ninasimama mbele ya madhabahu yako sawa sawa na neno lako Isaya 41:10. Umeniambia nisiogope, umeniambia nisiogope kwa sababu wewe uko pamoja nami. Nisifadhaike kwa sababu wewe ni Mungu wangu.
Yesu kwa makofi. Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Mwambie mimi sio yule wa zamani. Kwa sababu ya hofu natembea kama mtu aliyefungwa mikono. Unatembea kama unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kisa nini? Hofu. Tembea kwa kujidai kama mfalme. Hata kama huna kitu mfukoni, tembea kwa kujiamini. Sema amen. Wewe nakupa sadaka tena. Hofu. Hofu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupa fedha unazohitaji tu. Wale wanakongamano mnakumbuka tulisema jana. Unazohitaji tu. Alimpa exact zile zinazohitajika. Tupokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akunusuke na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuende kwa amani ya Bwana.